Habari za sahizi wapenzi wasikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Swahili Facts. Kwa majina naitwa Brother Charles, msimulizi wako. Leo Swahili Facts tunawaletea kisa na mkasa kilichomkuta dada mmoja aliyetuandikia ujumbe kwa njia ya barua pepe, na kwa jina anaenda kama Saada. Hatutotaja ubini wake ili kulinda maudhui mazima ya hadithi hii. Ujumbe wake unasomeka kama ifuatavyo. Ungana nami kusikiliza kisa hichi cha kusisimua cha dada huyu ambaye kwa kweli kinasikitisha, lakini vile vile ni fundisho kwa wanawake hasa waliopo katika ndoa. Kisa kinaanza kama ifuatavyo. Anaanza kwa kusema, habari kaka Charles, habari Swahili Facts. Kwa majina naitwa Saada. Mimi ni mwanamke mwenye umri wa miaka 42 ninayeishi mkoani Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Mbagala. Kisa changu kinaenda kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2012 kuelekea 13 nilikutana na mkaka mmoja ambaye yeye alikuwa ni dereva wa lori, au niseme dereva wa marori. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya Wahindi iliyokuwa inasafirisha au inajishughulisha na kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam kuelekea Kongo. Mimi ni mwathirika wa gonjwa la ukimwi na nilikutana na kaka huyu pale tulipokuwa tunaenda kwenye vituo vya ushauri na nasaha kuchukua dawa na kupata elimu ya afya kuhusiana na jinsi ya kuishi na kulikabili gonjwa hilo la ukimwi. Basi sehemu hiyo tulikuwa tukikutana watu mbalimbali wa rika mbalimbali na wa aina mbalimbali, na tulikuwa tuna tabia ya kuishi kama ndugu na marafiki. Kutokana wote tulikuwa tunapambana na adui mmoja ambaye alikuwa ni kirusi. Sasa basi tulipokuwa mahali pale nilitokea kutengeneza mahusiano na kaka huyu, na kaka huyu tayari alikuwa ana familia, kwa maana alikuwa ameshaoa mke na alikuwa na mtoto naye mmoja. Na kwa kuwa dini iliruhusu, kwa maana na yeye alikuwa ni Muislamu na mimi nilikuwa Muislamu, basi alipendekeza tuoane ili anifanye niwe mke mwenza. Basi nikakubali na nikaridhia na tukafunga ndoa. Maisha yakaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Akanitoa pale nilipokuwa nimepanga, nilikuwa nimepanga Ubungo Mabibo, na kwa kipindi hicho chote nilikuwa nafanya shughuli zangu na nilikuwa naishi maisha mazuri kabla ya ndoa, kwa maana mimi nilikuwa nafanya biashara za uchuuzi wa samaki na niliendesha maisha yangu vizuri tu bila shida yoyote ya kumtegemea mwanaume. Basi akaniambia anihamishe nihamie Mbagala Kuu, kwa maana yeye alikuwa anakaa Mbagala rangi tatu, na ndipo alipokuwa amemjengea mke wake wa kwanza na ndio ilikuwa makazi yake, na alikuwa amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kike, na alikuwa kwenye ndoa hiyo kwa muda wa miaka 3. Basi akanihamishia Mbagala Kuu na akanipangia, akasema anapenda kuwa karibu na wake zake, kwa maana hapendi hawe mbali na wake zake, na nataka wote atuhudumie kwa ukaribu ili mmoja asije akajisikia vibaya. Ila kiukweli aliongea maneno yale tu ili kuniridhisha, kwa maana nilipoingia kwenye ndoa hii, ilipopita muda mfupi, safari zake za kwenda nje ya nchi zilikuwa ni nyingi kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini bado ilipita kipindi alikuwa akirudi Dar es Salaam alikuwa hapiti kunitembelea, kwa maana alikuwa akishatuma hela ya matumizi. Kunitembelea kwake ilikuwa ni nadra. Nikajiuliza, kwani mimi na tatizo gani? Mbona huyu mwanaume tulianza vizuri, sasa hivi ameanza kunikimbia kimbia? Nikahisi labda upendo wake ulikuwa sio wa kweli kwangu, labda zilikuwa ni tamaa tu za kimaumbile, lakini hapana. Basi nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni rafiki ambaye tumeshibana sana. Rafiki yangu huyu wa kike aliyefahamika kwa jina la Rukia, sitataja ubini, alinishauri akaniambia, inawezekana kuna jambo mke huyu wa kwanza amelifanya.
kwa mwanaume huyu ili asifocus na ndoa yako wala asifocus kwenye kukupenda wewe, bali ampende yeye tu. Akanambia, hebu angalia, ulimwambia mwanaume huyu akujengee kama alivyomjengea mke wa kwanza, kwa maana yale aliyomtimizia mke wa kwanza kisheria na kidini anapaswa kabisa kutimizie wewe, wala usione kwamba kuna utofauti. Kwa nini mpaka leo mwanaume huyu ana pesa na hataki kukujengea nyumba? Na angalia sasa una mimba ya miezi 3 ya kichanga chake. Kwa nini inaweza kupita hata mwezi na nusu haja kujulia hali wala kuja kukuona? Hili si sawa, chukua hatua. Kwa kweli nilifikiria ushauri ule usiku ule na wala sikulala. Nikawaza inawezekana kweli kuna jambo, mbona mapenzi yamepungua? Yeye akishatuma pesa ya matumizi kwake basi, na aliniachisha kazi, nikaacha shughuli nilizokuwa nazifanya za uchuuzi, kwa maana aliniambia kipato chake kinaweza kututosheleza wote. Nami nilimwamini kiukweli kabisa. Basi nilimpigia simu rafiki yangu kesho yake, nikamwambia ananishauri nifanyaje. Ndipo aliponiambia ana namba za mtu mmoja ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji aliyokuwepo nje ya mji kidogo kule wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani, kwa maana angeweza kunisaidia. Na akaniambia ni mtu wa makamo tu, lakini alikuwa na uwezo, kwa maana alishawahi kufanya naye kazi huko nyuma. Nami nikamkubalia, akanitumia namba zile, nikampigia simu mtu huyo, lakini simu ile iliita tu haikupokelewa. Nikapiga tena simu majira ya baadaye kidogo na bado haikupokelewa. Ndipo kesho asubuhi, kwa maana siku iliyofuata asubuhi, niliona simu na namba ngeni ilikuwa ikiita, kwa maana namba yule mzee niliyopewa ilikuwa ni ya Halotel, lakini kesho yake nilipoona namba ya Tigo inaita kwenye simu yangu nikapokea. Ndipo aliponiambia kwamba nilikuwa nimemtafuta, alikuta miss call zangu na nilimpigia kwenye namba yake ya Halotel. Ndipo nilipokumbuka na nikamweleza shida zangu. Basi akanielekeza alipo, akaniambia nikifika Mkuranga nichukue pikipiki mpaka kwake, na alinitajia jina na sitotajia jina lake kwa maana ni mtu mashuhuri. Na akaniambia kuwa kutoka pale Mkuranga mjini mpaka kwake alipo pikipiki ni shilingi 4000 hadi 5000. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe jinsi nitakavyoweza kuongea na bodaboda. Basi siku iliyofuata nikafunga safari, wala sikutaka kuchelewesha. Nikafika paka hapo Mkuranga na nikafika nyumbani kwake. Nilipofika kwenye mji wake nilikuta wanaume wawili ambao nao walikuwa kwenye foleni, na akaniambia nisubiri foleni kwa maana wale watu wale walikuwa wamefika kabla yangu. Nilifika asubuhi mno, kwa maana Dar es Salaam Mbagala niliondoka saa 12 na mpaka mida ya saa 2 nilikuwa nimeshafika Mkuranga na nilikuwa nimefika nyumbani kwake. Basi watu wale ingawa walikawia lakini hawakukawia sana. Nilipofika zamu yangu ndipo nilipoingia, na nilipoingia tu kuna watu wengine wa mama wawili walifika eneo lile ambao na wenyewe walikuwa na shida zao binafsi. Basi nikamweleza shida yangu, ndipo aliponiangalizia kwenye ramli yake. Kiukweli sikuwahi kuona ramli kama ile, kwa maana ramli yake ilikuwa ni ramli ya ajabu. Alichukua kifuu cha nazi na alikiweka maji kutoka kwenye kichupa ambacho kichupa kile kilikuwa ni kichupa cheusi, na akiweka maji alikoroga kwa kutumia kidole chake cha mwisho kabisa kilicho kidogo kifupi. Alikoroga mle na alinyanyua kile kifuu na kuyamwaga maji chini kwenye kishimo alichokuwa amekichimba chini. Kulikuwa kuna kishimo kidogo, maana ndani ya kilinge chake kile kulikuwa kuna sakafu, kulikuwa kuna udongo, na kishimo kile kilikuwa tayari kina tope tope, kwa maana inaonekana alikuwa akimwaga maji mengi mara kwa mara mle. Alipomimina na alipomaliza kumwaga maji, ndipo alipoiangalia yale maji kuchungulia kwenye kile kitobo na kuanza kunisemea ramli yangu. Na akanambia huyo mke wako mwenza, kwa maana huyo mke wa kwanza tayari alishafanya maagano juu ya mwanaume huyu na aliyafanya zamani sana, kwa maana alikuwa amemweka kwenye mbuyu mkubwa na alikuwa amening'iniza talasimu ya jina lake kwenye mbuyu huo, na kwamba na ndio maana kila upepo unapovuma mwanaume yule anamwaza yule mwanamke. Kila upepo unapovuma mwanaume huyu ambaye ni mume wangu anamwaza yule mke wa kwanza. Ndio maana akasema unaona na kuzidi kete kidogo. Sio kwamba mwanaume huyu hakupendi, ila uganga na uchawi aliofanyiwa na mke huyu toka hapo mwanzo ndio unaomfanya abadilishe upepo. Upepo unapotulia mahali pale aliponing'inizwa, basi naye akili zake ndipo zinakurudia wewe.
Lakini panapotokea upepo unavuma tu, basi anakusahau na kumbuka, upepo huvuma mara kwa mara binti. Akacheka sana, akasema, lakini kwa kuwa umekuja mahali hapa, basi ufumbuzi utapatikana. Basi nikamsikiliza, ndipo akaniambia dawa pekee ya kufanya. Na kwa kweli mganga yule alikuwa sio mzee sana, alikuwa ni mtu wa makamo, lakini macho yake yalitisha. Na akasema, kitu cha pekee tunachoweza kukifanya hapa, usishtuke, kwa maana ni jambo zito nitakalokuambia. Kinachotakiwa kufanya hapa ni kumuondoa duniani huyo mke wa kwanza. Kwa kweli nilishtuka, na mimi nilikuwa ni Muislamu na nilikuwa ni mtu ambaye napenda dini, na niliogopa sana kutoa uhai wa binadamu mwenzangu. Nikamwambia, kwani hakuna njia nyingine? Akasema hakuna njia nyingine, kwa maana mwanamke huyu ni mtembeaji, na aliyafanya haya alipojua kwamba wewe kuna mwanamke mwingine amekuja katika ndoa yake, ndipo alipoyafanya haya. Na aliyafanya haya sio kwa chuki, anampenda mme wake, kwa maana kukuloga wewe, bali alimloga mme wake. Ila angeamua kukuloga wewe, uwezo huo alikuwa nao na angepasha kumaliza. Ila aliamua kutumia uchawi huu wa upepo ili kufanya kwamba hisia za mwanaume mara nyingi ziwe kwake na sio kwako, kwa maana kuna muda anazibadilisha. Na ndio maana alitumia uchawi wa upepo kwamba unapovuma basi mwanaume yule mawazo yake yote yaende kwake na sio kwako. Ila mwanamke huyu namuona ni hatari sana, na sehemu anayopita na anazopita ni za hatari sana. Hatutataka vita. Wewe si unataka uwe kwenye ndoa hii kwa muda mrefu na unampenda mwanamume huyu? Nikamjibu ndio. Akanambia basi cha kufanya ni kumuondoa duniani mwanamke huyu, ndipo mwanaume huyu ataachana na mawazo mengine na atakuwa na wewe daima, na tutamfunga asiwe mwanamke mwingine. Kwa kweli nilishtuka, na mganga yule akanambia haina haja wewe kushtuka, kama hauko tayari kufanya maamuzi kwa sasa waweza kurudi nyumbani. Ukiwa tayari utanipigia simu nami nitakuelekeza nini cha kufanya. Basi niliondoka mahali pale nikiwa nimenung'unika na nikiwa mdogo sana kama Piriton. Nilipofika nyumbani nikampigia simu Rukia, nikaanza kumgombeza na kumsuta na kumwambia ni kwa nini umenipeleka mahali pale kwa mtu ambaye hana huruma wala hana binadamu. Rukia akaniambia hayo ni mambo ya kawaida, utabidi uyazoee. Basi kama unataka endelea hivyo hivyo, endelea na ndoa yako hiyo ambayo sasa ni kilema. Kwa kweli maneno yale yaliniuma na nilisikia uchungu. Ndipo kesho asubuhi nilipoamka nilimpigia simu mganga yule, naye alipokea haraka sana. Akaniambia ni nani mwenzangu, kwa maana namba yangu alikuwa hajaisevu. Nikamwelewesha na nikamkumbusha. Akaniambia ndiyo, vipi mwanangu, umeamua kufanya maamuzi? Je, umeshafanya maamuzi? Nikamwambia ndiyo, nimefanya maamuzi, na kwa kweli mimi nachotaka ulichonishauri hicho hicho ndicho takachokifanya na ndio njia tutakayopita. Basi akaniambia haina shida, cha kufanya mimi nihakikishe tu ninaenda kwake siku ya Ijumaa. Tutaifanya kazi hiyo siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Siku hiyo ambayo tuliongea naye ilikuwa ni Jumanne, na akaniambia vitu vingine vitakavyohitajika kwa maana ya sadaka na atanifanyia kwa shilingi ngapi, na akaniambia bei yake ambayo sitoitaja. Basi nami nikajiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Ilipofika Jumanne jioni majira ya saa 10 nilifika kwake, akanipokea vizuri, akanikabidhi kwenye chumba kidogo na akaniambia kwamba kazi yetu sisi itaanza usiku. Basi ilipofika majira ya usiku, minamo majira ya mishale ya saa 4, alinifuata kumle chumbani na kuniambia kuwa nivue nguo zote nibaki na chupi. Nilishtuka na nikashangaa sana. Akaniambia usiogope, kazi tunaenda kuifanya ni kazi kubwa na sio kazi ndogo. Basi nami nikafanya hivyo, nikavua nguo zote nikabaki na chupi. Ndipo nilipotoka alinikabidhi Kitambaa cheusi ambacho alikiita kaniki, akaniambia nijivishe kiunoni kama kanga, na vile vile akanipa kitambaa chekundu akaniambia nikifunge kichwani. Tukatoka tukatembea kama mwendo wa dakika 10 hivi kuelekea sehemu ambayo ilikuwa kuna mto. Tulipofika pale mtoni, akashusha kimkoba chake kidogo ambacho ndani ya kile mkoba alikuwa ameweka vifaa pamoja na madawa yake. Ndipo tulipofika mahali pale, alitoa bakora fupi akaupiga kwenye ule mto akiongea maneno ambayo si kweli siyafahamu, na akanigeukia mimi akaniambia, chukua chungu hichi. Kulikuwa kuna chungu kidogo amekibeba, kishike mkononi. Nikakishika na nikafanya kama alivyoniambia. Akamimina madawa mle na akachota maji kwenye mto ule akayaweka mle. Akaniambia niangalie mtoni na ninuize chochote ninachokitaka juu ya mwanamke ule, lakini mwishoni nimalize kwamba nautoa uhai wa mwanamke huyu na kutangulia mimi mbele kwenye ndoa hii. Akasema niyaseme maneno hayo mara tatu mwishoni na kwa nguvu, alafu ninywe maji ya kwenye kile chungu, niyapulize mashariki, niyapulize magharibi, niyapulize kaskazini na niyapulize kusini, alafu nikitupe kile chungu mtoni. Hicho ndicho nilichokifanya na nikafanya kama alivyonielekeza. Baada ya kumaliza pale, akachukua tena maji toka pale mtoni, akaniambia nivue nguo zote. Basi akawa anachota maji kutoka mtoni na kuniogesha kupitia chungu kile kile kidogo. Akaniogesha na pale pale akanichanja chale na akaniambia ndoto yoyote nitakayoiota usiku, chochote nitakachokiona kinakuja mbele yangu usiku, nihakikishe nina kizaba kibao. Sikumuelewa, lakini akaniambia hakikisha unazaba kibao yoyote atakayekuja usiku leo kwenye ndoto. Na akanirudishia mavazi yale yale niliyokuwa nimevaa, kwa maana ile kaniki nyeusi na kile kitambaa chekundu, na tukarudi nyumbani. Basi nikalala. Usiku nikapata ndoto, nikamuota yule mke wa kwanza ambaye ni mke wangu mwenza amenifika na amenifuata, na amenifuata akiwa na hasira sana, akija kuniuliza kwa nini unataka kuniua. Nikakumbuka masharti ya ule mganga kwamba yeyote nitakayekutana naye kwenye ndoto usiku nisimjibu chochote bali nimzabe kibao. Nilijishangaa nimepata nguvu za hatari na nguvu za ajabu na nguvu zilizokuu kwenye ndani ya ndoto hiyo. Nikajiona nimekuwa mkubwa na nikamwangalia yule mwanamke akawa mdogo kwangu, naye akatetemeka. Nikachukua mkono wangu wa kulia na nikamzaba kibao, akaanguka chini, akawa kama mtu aliyezirai. Na pale pale nikashtuka na kuamka. Sikuelewa ndoto ile ina maana gani, na nikampa mrejesho ilipofika asubuhi. Akaniambia basi limeisha, sasa rudi nyumbani. Akanipa baadhi ya madawa, akasema madawa haya utampa mme wako, utamwekea kwenye chakula pale atakapokuja kula nyumbani kwako. Basi nikiwa njiani kurudi Dar es Salaam, nikapokea simu kutoka kwa mme wangu. Nilishangaa sana kwa maana alikuwa hajanipigia mnamo ndani ya siku 4. Akanambia kuwa majirani wamempigia simu na yeye alikuwa yuko mkoani Kigoma, anatokea Kongo kurudi Dar es Salaam, kwamba mke wake alizidiwa ghafla, alishikwa na kifafa cha ghafla na wakampeleka hospitalini na amefariki. Hivyo akaniambia nikimbie nyumbani kwake Mbagala kwa mke mwenza nishiriki shughuli za mazishi na atanikuta hapo. Kwa kweli nilishtuka na moyo wangu ulienda mbio sana, lakini kuna kitu kilinifanya nifurahi na kuna kitu kilinifanya nisite. Basi ndipo niliporudi na kupitiliza moja kwa moja mpaka msibani. Nikakuta, kwa kuwa nilichelewa kidogo, nikakuta ndugu na jamaa zake wameshaanza shughuli, lakini baadhi ya wanawake ambao walikuwa ndugu wa mke wa kwanza waliniangalia jicho la uwalakini, na mimi wala sikujali, niliendelea na mambo yangu. Basi kisa hichi kwa leo tuishie hapa.
Tutaendelea nacho katika part inayofuata. Asanteni sana.